Hii ni entrance. Naomba kwa ufupi kabisa nieleze kwamba tumezingatia maelekezo ambayo uliyatoa ambayo ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na vitasa janja kwa maana smart lock, na vitasa vyote sasa hivi tunatumia kadi, lakini tutaviprogram ili viweze kutumika kwa kadri ambavyo itaonekana inafaa. Naomba mjenzi ambaye ni mwenyekiti wa mkoa, meneja wa mkoa wa Dar es Salaam atufungulie ili tuweze kuingia uweze kuangalia vyumba vilivyopo ndani na mandhari ya ndani. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Waziri, karibu sana kwenye apartment ya jengo letu. Hii ni sehemu ya apartment ya mfano katika hili jengo. Hapa tulipo Mheshimiwa Waziri ni sehemu ya sitting room ambayo imetenganishwa na mbao. Upande wa huku ni sitting room, upande wa hapa mbele ni dining kwa ajili ya kutoa huduma kwa watumiaji humu ndani. Lakini tukisogea kidogo hapa mbele, Mheshimiwa Waziri, hili ni eneo la jiko, Mheshimiwa Waziri, kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali za chakula na mifumo yote inafanya kazi kwa maana kwamba umeme, maji na chombo cha kutoa taka. Lakini pia hapa Mheshimiwa Waziri ni sehemu ya store kuhifadhi vifaa mbalimbali ambavyo vinatumika. Kwa floor za juu Mheshimiwa Waziri, impact ya chuti inaonekana kwa maana ya kwamba ndio wanayekusanya taka hapa, kuna sehemu maalum ya kufungua mlango, lakini kwa hii ground floor wanatumia mlango hapa kwenda kuzitoa taka na kizimba cha kuhifadhia kipo Mheshimiwa Waziri. Karibu sana. Mheshimiwa Waziri, nyumba yetu ina vyumba vitatu kimsingi. Moja ni safe container, viwili ni single. Hii ni sehemu ya public toilet kwa wageni na watakaoishi maeneo mbalimbali.
Ambao wameishia huko na
Ndio Mheshimiwa Waziri. Lakini hii ni sehemu ya lounge, sehemu ya kulounge kutulia, lakini hapa ni sehemu pia itakaa hapa.
bado mashine itakaa hapa.
Hii sehemu ya kuiron.
Ah, okay.
Ndio Mheshimiwa Waziri.
This imekuwa plan very well. Iko vizuri. Hapa
Hiki ni chumba cha kwanza cha kulala Mheshimiwa Waziri, ikiwa pamoja na makabati kwa ajili ya kuhifadhia vifaa.
mwenyekiti, si unaona iko safi? Eh? Safi sana eh. Imejengwa vizuri sana.
Iko mzuri.
Eh, iko vizuri. Imejengwa vizuri. Eh, iko na design iko vizuri. Iko vizuri. Standard nyumba za mjini sasa. Familia sawa.
Mheshimiwa Waziri, kwa kuzingatia matumizi mazuri ya nafasi, hii ni shula kwa ajili ya kuhifadhi viatu na vifaa mbalimbali. Hii ni master bedroom ambayo ina makabati, lakini pia pamoja na
Space imetumika vizuri. Ni chumba kingine pale, sio?
Alitakiwa kae huku, alitakiwa asimame huku. Sogea dada.
Mwenyekiti wa kamati ya miundombinu, waheshimiwa wajumbe, sogeni.
Karibuni tumalize.
Ya, naomba kwa pamoja.
Meya, mwenyekiti.
3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa. Mheshimiwa Waziri, baada ya kukata utepe kwa utaratibu ule ule tuliojiwekea, tunaomba sasa viongozi tushike pazia hilo, alafu tutalisogeza kila mmoja wetu upande wake, ikiwa ni ishara sasa ya ufunguzi rasmi. Makofi na vigelegele vingi sana kwa Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, mbunge. Jengo hili la makazi kwa watumishi wa umma limejengwa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA eneo la Magomeni Kota, Dar es Salaam. Limefunguliwa na Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, mbunge, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, tarehe 29 Machi 2023. Makofi na vigelegele vingi sana kwa Mheshimiwa Waziri.
Mtazamaji wa TBC1, karibu kwenye matangazo haya ya tukio hili la uzinduzi wa nyumba za makazi eneo hili la Magomeni Quarters. Tayari mgeni rasmi Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ameshafika katika eneo hili ambapo wananchi mbalimbali walikuwa wakisubiri katika eneo hili, na akiongozana hapa na mwenyeji wake na mtendaji mkuu wa TBA Architect Daudi Kondoro ameshaingia kwenye meza kuu pale. Tukio la leo ni uzinduzi wa majengo haya. Moja likiwa tayari limekamilika hapa Magomeni Kota, lakini lipo jingine kule kijiji kile kinaitwa Canadian ama Canadian Village, napo ni jengo kubwa kabisa kama hili la Magomeni Kota, lakini kwa ukubwa limetofautiana kidogo kwa sababu la Magomeni Kota ni kubwa zaidi, lina ghorofa 8 hapa. Ndiyo, na mwendelezo wa miradi wa majengo haya kwa nyumba za watumishi na watu wengineo, lakini haya ni maalum kabisa kwa ajili ya watumishi majengo haya. Na tunapata taarifa hapa juu ya mwongozo mbalimbali. Bila shaka ni wimbo wa taifa hapo vile kujua juu ya mradi huu, ikiwa ni mwendelezo wa miradi hii hapa Magomeni, majengo matano kama haya, na kule Masaki ni 16 atakuwa, lakini kwa sasa ni wimbo wa taifa kwanza.
Ibariki. Makofi na vigelegele vingi. Tanzania oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba tuketi. Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, mbunge, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, waheshimiwa viongozi mbalimbali mlioko, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Kwa heshima kubwa, karibu sasa tuanze ratiba ya hafla ya ufunguzi wa majengo kwa ajili ya makazi ya watumishi wa umma katika eneo hili la Magomeni Kota na Canadian Village Msasani Peninsula kule Masaki, zoezi ambalo tayari umekwisha lifanya. Tuanze ratiba yetu kwa dua na sala. Tunao viongozi takriban wanne, na kwa niaba ya BAKWATA nimwalike Sheikh Daudi Mwenyepingu, anamwakilisha Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, aweze kutuongoza kwenye dua kwa dakika 2. Karibu sana Sheikh Mwenyepingu. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kabla ya dua naomba kurekebisha jina, ni Adam Mwenye Pingu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. E Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi na vilivyomo, kwanza kabisa sisi waja wako tuko hapa tunakuomba msamaha kwa makosa tunayokukosea usiku na mchana, madogo makubwa, kwa siri na dhahiri, kwa bahati mbaya au makusudi. Lakini jambo la pili, kushukuru Mwenyezi Mungu kwa neema nyingi ambazo unatuneemesha. Miongoni mwa neema hizo, umetutandikia ardhi katika dunia yako, na kwa namna ya kipekee umetuchagua sisi Tanzania kutuweka katika kipande cha ardhi yako iitwayo Tanzania, ardhi ambayo umeitukuza na kuiboresha katika misingi na neema mbalimbali. Lakini tatu, tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huku tukielewa wazi kwamba Adamu ili aweze kukamilika umemwekea doria mbili za kiroho pamoja na mwili. Ama kuhusu mwili umeweka mafundisho ya serikali na usimamizi wake, na upande wa roho umeweka viongozi wa dini ili kuweza kumsimamia mwanadamu huyu asipotoke katika misingi uipendayo na kuiridhia. Kwa namna hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uzidishe busara na hikma kwa viongozi wetu wa dini na serikali ili waweze kusimamia misingi uipendayo na kuiridhia. Lakini pia tunakuomba Mwenyezi Mungu, kama ulivyolineemesha taifa letu la Tanzania kwa neema mbalimbali na baraka nyingi, basi tunakuomba pia uweze kuliepusha na maafa na majanga mbalimbali, likiwemo hii mmomonyoko wa maadili, jambo ambalo linakwenda kuharibu ustawi mzima wa taifa letu. Mwenyezi Mungu tunakuomba wahifadhi vijana wetu, wahifadhi watoto wetu na janga hili la ushoga. Tunakuomba Mwenyezi Mungu wahifadhi mabinti zetu na uongoe katika misingi uipendayo na kuyaridhia. Tunakuomba haya kwa jaha na utukufu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ewe Mwokozi tuokoe, ewe Mwokozi tuokoe, ewe Mwokozi tuokoe. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Asante sana. Kwa niaba ya makanisa ya CCT nimwalike Canon Dominic Singano aje afanye sala kwa dakika 2.
Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, kila jambo ni kwa wakati wake na makusudi yake chini ya jua. Asante kwa siku hii njema ambayo Bwana umeifanya baraka kwetu sisi wa Tanzania. Asante kwa ajili ya viongozi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipekee tukimweka mikononi mwako Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na baraza la mawaziri, wabunge, madiwani na wote uliopa mamlaka katika nchi hii. Utubariki Bwana, sote tuishi kwa amani na mshikamano. Zaidi yote tunakushukuru kwa ajili ya vipawa mbalimbali ambavyo umewakirimia. Na sasa Bwana umeweza kuziimarisha sekta mbalimbali katika nchi yetu, na leo tunayabariki makazi haya ambayo Mungu watoto wako na watumishi mbalimbali wataishi katika nyumba hizi. Tunakusihi Mungu rehema, upende kuwatunza, upende kuwalinda wote watakaokaa katika nyumba hizi. Uamuru malaika zako wazilinde, nasi tunapoziweka wakfu na kuzibariki Bwana, tukakuone wewe siku zote za maisha yetu. Kwa kuwa wewe Mungu uliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo, Kwa damu ya agano la milele ya Bwana wetu Yesu Kristo, awafanye wote kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, ili mpate kuyafanya mapenzi yake. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Tumalizie kipengele hiki cha dua na sala, na kwa niaba ya makanisa ya Kipentekoste Tanzania nimwalike Askofu Joachim Kimanzi aje afanye sala.
Tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya matendo makuu tunayoyashuhudia kwa macho yetu ya damu na nyama. Asante kwa ajili ya uongozi mkuu wa kitaifa kuanzia Dr. Samia Suluhu Hassan Pango, na leo tuko hapa na Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi. Tunaomba neema yako na uongozi wa wilaya ya kitaifa. Asante kwa ajili ya tendo hili la ufunguzi wa majengo haya ya baraka. Tunaziona kazi nyingi zinazotendeka kwa taifa zima katika sekta mbalimbali. Tunaomba Mungu wetu, kama ambavyo tunaamini kwamba wewe mambo yote huyafanya kwa kusudi, na viongozi wote waweka kwa mamlaka yako, neema na upendeleo ikaendelee kuwa juu ya maisha yao, nasi Mungu ukatubariki katika nyumba za ibada zote. Na Bwana, tukiendelea kukemea matendo maovu ya maadili, kuvunjika kwa maadili, Bwana ukatutie nguvu na kutuwezesha. Taifa hili ni taifa lililojengwa katika misingi mema, na taifa hili haliwezi kushare katika mambo mengine ya kimataifa yaliyo kinyume na mapenzi yako, kwani tumesimama katika mwongozo tangu mwanzo wa ujenzi wa mataifa mengine. Sisi pia tumekuwa na neema yetu ya upendeleo kwa amani ambayo unatupatia wewe kutoka kwenye kiti chako cha enzi. Haya machache tumeyaomba ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen.
Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kukamilika kwa dua na sala pamoja na maneno mazuri kutoka kwa vijana wa hamasa, sasa kwa heshima kubwa tuko Dar es Salaam, tuko wilaya ya Kinondoni, lakini pia shughuli hii inajumuisha pia wilaya zingine za mkoa wa Dar es Salaam na majimbo ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa heshima kubwa naomba sasa nimwalike mwenyeji wetu Mheshimiwa Sadi Ahmadi Mtambuli. Huyu ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni, lakini hapa anamwakilisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aweze kutoa salamu za mkoa wa Dar es Salaam na utambulisho wa viongozi mbalimbali. Kwa heshima kubwa Mheshimiwa, karibu sana, karibu.
Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, mbunge na waziri wa ujenzi na uchukuzi, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kamati ya kudumu ya bunge ambao unasimamia wizara hii pamoja na wizara zingine, Mheshimiwa mwenyekiti wa bodi ya TBA, Mheshimiwa katibu mkuu, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, waheshimiwa wabunge wote ambao mko hapa, na furaha pia kuwaona. Waheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama wa wilaya hii ya Kinondoni pamoja na mstahiki meya, viongozi wetu wa dini ambao mko hapa, watendaji wote wa TBA ambao mko hapa, na viongozi wengine wote wa serikali wa taasisi mbalimbali za umma na binafsi ambao mko hapa, wananchi wote wa wilaya ya Kinondoni na mkoa wa Dar es Salaam, na viongozi wangu na wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi ambao mko hapa, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia oye! Tanzania oye! Mheshimiwa Makame oye! TBA oye! Mheshimiwa Waziri, nimepewa majukumu mawili. Moja ni kufanya utambulisho, na niko hapa kama ambavyo MC ametambulisha, na mwakilisha pia Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Gabriel Amos Gabriel Makalla, ambaye pia anatambua uwepo wa shughuli hii na wewe mwenyewe kuja hapa, na kwa sababu ya majukumu mengine ameniomba nimwakilishe. Na niombe sasa niende kwenye eneo hili la utambulisho. Pamoja mimi kwenye ngazi ya mkoa tuna viongozi mbalimbali. Tunao mwenyekiti wetu wa chama wa wilaya hii ya Kinondoni, Comrade Shaweji Mkumbura, ambayo pia anamwakilisha mwenyekiti wetu wa chama mkoa. Tunaye pia katibu wetu wa chama wilaya ya Kinondoni, Comrade Jacob. Tunaye pia mstahiki meya wa manispaa ya Kinondoni, Comrade Songoro Mnyonge, yuko hapa pia. Hamasa oye! Haya ndio mambo ya wilaya ya Kinondoni, Mheshimiwa mgeni rasmi. Lakini tunao wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama wapo kwenye eneo hili, natambua uwepo wao. Tuna viongozi wangu wa chama wote waliotoka kwenye matawi mpaka kata kule, naomba tumnyoshee, tumpigie mikono Mheshimiwa Waziri, tunawashukuru sana, pamoja na wananchi wote wa Kinondoni pamoja na mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla. Mheshimiwa Waziri, nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kutuwezesha wote kukusanyika hapa kwa jambo hili muhimu, kwa kazi mzuri ambayo wizara yako mmeifanya. Na nitumie nafasi hii pia kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Amos Gabriel Makalla nikukaribishe sana kwenye eneo hili la Magomeni Kota, wilaya ya Kinondoni pamoja na mkoa wa Dar es Salaam. Na kama nilivyozungumza awali, Mheshimiwa mkuu wa mkoa anakukaribisha sana kwa sababu anafahamu ujio wako na anathamini sana kazi hii ambayo imefanyika, lakini kutokana na majukumu mengine imebidi tugawane kazi. Yeye ameenda kwenye kazi nyingine ambayo imempaswa lazima awepo, na huku amenielekeza mimi msaidizi wake nije nimwalikishe. Kwa hiyo nikukaribisha sana kwenye eneo hili, lakini tumia fursa hii pia Mheshimiwa Waziri nimpongeze na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anazofanya, lakini pia nikupongeze wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri. Tunajua wizara hii ni kubwa na ina majukumu mengi sana ambayo kwa kweli ndio kufungua uchumi wa nchi yetu, kwa sababu uchumi bila barabara hakuna uchumi, hakuna maendeleo. Kwa hiyo tunakushukuru na kukupongeza sana kwa kazi nzuri unazofanya wewe na taasisi ambazo unazosimamia, na hapa leo ni mfano mzuri kwa kazi hii bora kabisa tumeiona hapa, tumeikagua, ya ujenzi wa nyumba hizi za makazi kwa watumishi. Hongereni sana Mheshimiwa Waziri na timu yako yote. Tuwapigie makofi mengi sana. Ukienda kuangalia jengo hili, kwa kweli unatamani uchukue kitanda sasa hivi wewe uingie nacho pale. Lakini tumeambiwa kuna utaratibu, huwezi ukaingia tu. Ninachotaka kusema kwamba ni jengo ambalo usanifu wake umefanywa vizuri, usimamizi wake wa ujenzi ni wa hali ya juu sana, ni mzuri sana. Kwa hiyo tuna kila sababu sisi wilaya ya Kinondoni na mkoa huu ambako majengo haya yamejengwa, tukijua kwamba kuna uhitaji mkubwa wa nyumba za makazi kwa watumishi wa umma, tuna kila sababu ya kukushukuru na kupongeza Mheshimiwa Waziri kwa kazi mzuri ambazo unazofanya. Mfano mzuri ni huu wa ujenzi wa makazi haya. Kwa hiyo tunawashukuru pia wenzetu wa TBA kwa kazi hii mzuri ambayo wameifanya. Na mimi niseme jengo limeshajengwa, sasa watakaohamia, sisi kama mkoa wa Dar es Salaam tuna kampeni ya safisha pendezesha Dar es Salaam. Tuombe sana wowote wale watakao kuja kukaa hapa kama watumishi, kampeni hii, na hasa ukizingatia majengo mazuri yenye viunga pale vizuri ambavyo tumeviona, basi visiwe sasa siku ya leo tu Mheshimiwa Waziri amekuja kufungua majengo haya. Tunatamani katika kipindi chote cha uhai wa majengo haya, katika muda ambao watumishi watakaa hapa, majengo haya yaendelee kuwa nadhifu, yaendelee kuwa na usafi. Na sisi kama manispaa tunajivunia na kuwashukuru sana viongozi na wananchi wa ngazi zote kwa usimamizi mzuri wa masuala ya usafi kwenye wilaya yetu ya Kinondoni na mkoa. Na hivi karibuni tu mkoa wa Dar es Salaam umekuwa ni mkoa wa sita kwa usafi katika bara la Afrika. Tupigie makofi sana mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaomba jitihada hizi pia ziendelee kwenye miradi hii. Na mimi niseme Mheshimiwa Waziri, mradi huu wa makazi tunajua unaenda kuleta urahisi na kuleta mazingira mazuri kwa watumishi, lakini toe wito pia kwa wananchi wa wilaya ya Kinondoni na mkoa wa Dar es Salaam. Kuna kitu cha kujifunza kupitia majengo haya, cha kujifunza kwamba kumbe Tunaweza tukiamua, na najua kama wilaya ya Kinondoni tunaweza tukaamua tukajenga majengo mazuri katika maeneo yote, lakini tukajenga katika plani ambazo hazileti usumbufu mwingine katika hali yoyote ile. Mheshimiwa Waziri, tarehe 19 tulikuwa na mvua katika mkoa wa Dar es Salaam, na mimi hasa kwenye wilaya hii ya Kinondoni, ikinyesha mvua tu ni tabu. Tuna eneo la Afrikana, tuna eneo la Basihaya, tuna eneo pale la Bunju. Ikinyesha mvua maeneo haya na maeneo mengine kweli inakuwa ni shida. Mafuriko, hata mvua ni ndogo tu inasababisha mafuriko, yanaingia kwenye nyumba za watu na haribu biashara. Na tarehe 19 ilitulazimu tulale saa 10 ya usiku kwa kutumia pampu kunyonya maji kwenye maeneo ya biashara na maeneo ya makazi. Kwa hiyo ndugu zangu wana Kinondoni pamoja na wana Dar es Salaam, tuchukue mfano huu mzuri. Ni jengo zuri, limejengwa vizuri, lakini imejengwa sehemu sahihi. Tusijenge maeneo ya mabondeni. Tunaziba mikondo ile ya asili ambayo maji yanapita pale. Sasa kufanya hivyo tunasababisha kuingiliwa na mafuriko, mafuriko ambayo kama tungejenga kwenye maeneo yale yaliyoruhusiwa, yaliyokuwa mazuri, ambayo yanaruhusu miundombinu mingine iweze kutumika vizuri kama hiyo mikondo ya maji, tutaweza kujiepusha na majanga ambayo kimsingi hatupaswi kuwa nayo. Na katika hii, Mheshimiwa Waziri, ni ahidi sisi tunachukua mfano huu mzuri, tutaenda kusimamia kwenye maeneo, kwa sababu tunajua tukijipanga vizuri tukajenga kwenye maeneo mazuri, basi tutaepukana na matatizo ya mafuriko ambayo yasiyo ya lazima, magonjwa mengine kama ya kipindupindu, kwa sababu ukijenga kwenye maeneo ambayo ni mazuri, yaliyokuwa yameidhinishwa, yaliyokuwa yamepimwa, magonjwa mengine ya milipuko yanaweza yakapotea. Sasa hivi Dar es Salaam hatuna malipuko, lakini tukijenga vizuri kwenye maeneo yetu, basi magonjwa hayo, kwa sababu sewage system zitakuwa vizuri, yatapotea kabisa. Niendelee kutoa shukurani kwako pamoja na Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambazo mnazofanya, na kwa kweli sisi wilaya yetu ya Kinondoni tunafaidika sana kwa miradi mizuri ambayo mnaitekeleza ya barabara na miradi kama hii ya ujenzi. Na tuseme kwa nafasi yetu tutaendelea kufuatilia, si hapa tu. Tuna wajibu wa kufuatilia kuhakikisha miradi hii value for money, kwa maana ya sasa hivi kwa kuwa imekamilika inatumika vizuri, tutaifuatilia ili kuona miradi hii inakuwa endelevu. Basi baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, nakukaribisha sana na nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii ya kuzungumza kwa hadhara hii. Assalamu alaikum.
Hebu tumsikilize hapa mtendaji mkuu wa TBA akitoa taarifa ya mradi huu.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya Bodi ya Ushauri ya Wakala wa Majengo Tanzania TBA, management na watumishi wote wa Wakala wa Majengo Tanzania, ninapenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia uzima na afya njema na kutuwezesha kupata fursa hii ya kutukutanisha hapa leo. Aidha, nachukua fursa hii kukushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Waziri kwa kukubali kujumuika nasi katika hafla hii ya ufunguzi wa jengo moja la ghorofa 7 linalochukua familia 16 na majengo matano yatakayojengwa kwa ajili ya makazi ya watumishi wa umma katika eneo la Magomeni Kota. Jengo moja la ghorofa 5 linalochukua familia 12 na majengo 16 yatakayojengwa katika eneo la Canadian Village, Msasani Peninsula, Masaki. Mheshimiwa Waziri, awali ya yote, kabla ya kutoa taarifa yangu, napenda nitoe shukrani za dhati kwa serikali kupitia wizara yako kuendelea kutoa fedha za kukamilisha miradi hii ambayo ni suluhu ya makazi kwa watumishi wa umma. Ujenzi wa majengo haya ya ghorofa unagharimiwa na serikali kwa fedha za ruzuku na vyanzo vya ndani vya wakala. Mheshimiwa Waziri, kazi zote za miradi hii kwa maana ya ubunifu, ujenzi na usimamizi zimetekelezwa na Wakala wa Majengo Tanzania kwa kutumia wataalamu wake. Kwa ujumla, ubunifu na usanifu wa miradi hii umezingatia mabadiliko chanya ya ukuaji wa sekta ya uchumi, mipango miji na teknolojia ya ujenzi, mawasiliano na miundombinu hapa nchini. Hali kadhalika, ujenzi wa majengo haya umezingatia kanuni na viwango bora vya majengo ya serikali. Mheshimiwa Waziri, Eneo hili la Magomeni Kota lina viwanja vitatu vyenye ukubwa wa jumla hekta 12.95 sawa na ekari 32 au mita za mraba 129,499.41. Kazi ya awali iliyofanywa na Wakala wa Majengo Tanzania ilikuwa ni kutengeneza mpango kabambe kwa maana ya master plan wa matumizi bora ya ardhi ya eneo hili kwa kuzingatia matakwa ya uendelezaji wa eneo hili. Aidha, mpango kabambe huu umeainisha matumizi kama ifuatavyo. Ekari 9 ni kwa ajili ya nyumba za waliokuwa wakazi wa Magomeni Kota, ekari 7 nyumba za makazi ya watumishi wa umma na ekari 16 majengo ya uwekezaji. Ubunifu huo ulizingatia pia masuala yafuatayo. Kwanza, ilikuwa ni mahitaji ya nyumba kwa watumishi wa umma kuongezeka na mpango maalum wa kuboresha makazi yao ili kuongeza ari ya utendaji kazi. Namba 2 ni ukuaji wa uchumi na uboreshwaji wa miundombinu kumefanya ardhi hii kuwa ya thamani zaidi. Mheshimiwa Waziri, eneo la Canadian Village lililoko Msasani Peninsula Masaki lina viwanja vitatu ambavyo ni kiwanja 1403 mkwaju 1, 1403 mkwaju 2 na kiwanja 1404 vyenye ukubwa wa jumla ya ekari 6.8 au mita za mraba 27,679. Usanifu na ubunifu uliofanywa na Wakala wa Majengo Tanzania umeainisha maeneo ya kujenga nyumba za makazi, eneo la biashara, maegesho ya magari na sehemu za kupumzika kwa maana ya recreation areas. Ubunifu huo umezingatia pia masuala yafuatayo. La kwanza ni umuhimu wa thamani ya eneo kibiashara. La pili ni ukuaji wa uchumi na uboreshwaji wa miundombinu ya makazi. La tatu ni mpango wa kujenga vitega uchumi vya wakala ili kujengea uwezo wa kujiendesha. Mheshimiwa Waziri, naomba pia nikujulishe kwamba eneo la Masaki linatarajiwa kujengwa majengo 16 yenye uwezo wa kuchukua familia 192. Ujenzi wa jengo la kwanza lenye uwezo wa kuchukua familia 12 ambalo umelizindua leo hii tarehe 10 mwezi huu umekamilika na ulivyozindua leo hapa Peninsula. Mheshimiwa Waziri, eneo hili la Magomeni Kota awamu ya kwanza inahusisha mradi wa ujenzi wa magorofa matano yenye jumla ya nyumba 656. Kati ya hizo nyumba 644 ni kwa ajili ya wakazi waliokuwa wanaishi hapa Magomeni Kota. Mradi huo ulizinduliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 23 Machi mwaka 2022. Awamu ya pili ya utekelezaji wa mradi wa Magomeni Kota inahusisha ujenzi wa majengo matano ya watumishi wa umma yatakayochukua jumla ya familia 80, ujenzi wa jengo moja block la kwanza lenye uwezo wa kuchukua familia 16 ambalo umelizindua leo ulianza rasmi tarehe 27 Disemba mwaka 2021 na umetumia miezi 14 kukamilika. Jengo hili umelizindua leo na wakala unaendelea na kujenga jengo la pili ambalo tunaliita Block B lililoko pale mbele yetu ambalo utekelezaji wake umefikia 50% na tunategemea ifikapo Novemba mwaka huu 2023 litakuwa limekamilika. Aidha, ujenzi wa majengo mengine matatu utategemea upatikanaji wa fedha kutoka serikalini. Mheshimiwa Waziri, miradi hii miwili imegharimu kiasi cha shilingi bilioni 10 milioni 329 laki 4 na 97 elfu 124 na senti 53, ambapo mradi wa Magomeni Kota awamu ya pili kwa maana bloku lililolifungua umejengwa kwa fedha za ruzuku kiasi cha shilingi bilioni 5 milioni 686 laki 5 83 190, na mradi wa Canadian Village ambao umeuzindua sambamba na huu umejengwa kwa fedha za mapato ya ndani ya wakala kwa kiasi cha shilingi bilioni 4 milioni 643 laki 3 na 13 elfu 934 na senti 53. Mheshimiwa Waziri, nyumba zote hizi katika miradi yote miwili zina ukubwa wa mita za mraba 175, zikiwa na sebule, sehemu ya kulia, jiko, store, sehemu bafu la jumuiya, sehemu ya kufulia na kunyoosha, nyumba ya vyumba vitatu vya kulala pamoja na kimoja ambacho kina maliwato kwa maana ya master bedroom. Aidha, milango ya nyumba hizi imewekewa vitasa janja kwa maana smart locks ili kudhibiti ulimbikizaji wa kodi ya pango kwa wakazi watakaokuwa wamepangiwa katika nyumba hizi. Lakini pia naomba kwenye hili Mheshimiwa Waziri nikujulishe kwamba katika nyumba zetu zote tuna mpango wa kuhakikisha kwamba tunaweka smart lock ili tuweze kuondokana na adha ya kuwa tunakimbizana na walipaji kodi ambao wamekuwa wakitusumbua. Mheshimiwa Waziri, kwa ujumla miradi hii hadi kukamilika imeleta manufaa ya kiuchumi, kitaalamu na kijamii kama ifuatavyo. Kiuchumi, kumekuwa na kutoa ajira kwa wataalamu wa fani mbalimbali wapatao zaidi ya 26. Kumekuwa na kutoa ajira ya mafundi na vibarua wapatao 180 kila siku. Lakini pia kumekuwa na kupatikana kwa ajira mbadala zinazotokana na mradi huu kwa maana mamalishe ambao takriban tumekuwa nao 10, walinzi 15 kila siku, na ninavyosema hivi ni pamoja na mradi ambao tunaendelea nao. Lakini pia tumekuwa na wazabuni mbalimbali zaidi ya 15. Kitaalam, mradi huu umeweza kutoa nafasi za mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi wa vyuo mbalimbali nchini, ikiwa ni pamoja, hii inaendana na utekelezaji wa ibara ya 37 sehemu ya F ya ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi inayoelekeza kuimarisha mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu na kati ili wapate ujuzi wa kazi utakaowezesha kujiajiri na kuajirika. Lakini pia kitaalamu umeweza kuwajengea uwezo wataalamu mbalimbali wa fani ya majenzi. Kijamii, Mheshimiwa Waziri, miradi hii imeweza kutoa makazi yenye mazingira rafiki ya kuishi, lakini pia kuongeza imani ya umma kwa serikali yao. Pia kupunguza uwezekano wa uvamizi kwenye maeneo ya wakala, kwa sababu maeneo ambayo yamekuwa hayajaendelezwa kumekuwa na uvamizi. Kwa hiyo ujenzi unapoendelea inasaidia kupunguza uvamizi katika maeneo yanayomilikiwa na wakala. Hali kadhalika imesaidia kupunguza vitendo vya kihalifu katika maeneo haya ambapo zamani yalikuwa yanatumika kama maficho kwa ajili ya wahalifu. Mheshimiwa Waziri, pamoja na mafanikio yaliyopatikana, zilijitokeza changamoto wakati wa utekelezaji wa miradi hii, ikiwa ni pamoja na kupanda kwa bei za vifaa vya ujenzi na mitambo ya kufanyia kazi. Katika kukabiliana na changamoto hizo, wakala umeendelea kutumia mitambo yake pamoja na uzalishaji wa malighafi hususan tofali, paving ambazo zimetumika kwa ajili ya maeneo ya kuegesha magari pamoja na zege ambalo tumekuwa tukilitumia kwa ajili ya ujenzi. Mheshimiwa Waziri, ninayo furaha kukutaarifu kuwa pamoja na miradi hii ya Magomeni Kota na Masaki, Wakala wa Majengo Tanzania unaendelea kutekeleza miradi mingine sehemu mbalimbali nchini. Ninakushukuru wewe binafsi, management ya wizara kwa kuendelea kupatia Wakala wa Majengo ruzuku ya kutekeleza miradi. Naomba nitaje miradi michache ambayo imekuwa ni miradi tunaitekeleza kwa fedha za ruzuku. Moja ni mradi wa ujenzi na umaliziaji wa nyumba za waheshimiwa majaji katika mikoa ya Kilimanjaro, Mtwara, Shinyanga, Tabora na Kagera. Lakini pia tumekuwa na mradi wa ujenzi wa jengo la ghorofa 8 ya makazi ya watumishi wa umma ambalo lina uwezo wa kuchukua familia 144 katika eneo la Temeke Kota. Kuna mradi wa ujenzi wa nyumba 150 awamu ya pili eneo la Nzuguni. Ninavyosema hivi manake ni kwamba tunashukuru pia kwa awamu ya kwanza ya nyumba 150 ambazo tumekuwa tukiendelea kujenga na tuko katika hatua ya kukamilisha. Pia tunashukuru kwa mradi kwa ajili ya ukarabati wa nyumba za serikali ambazo zilirejeshwa kutoka TAMISEMI katika mikoa 20 ya Tanzania bara. Mheshimiwa Waziri, ninapenda pia kuzishukuru taasisi zinazosimamia na kuratibu shughuli za ubunifu, usanifu, usimamizi na udhibiti wa ujenzi kwa mashirikiano yao wakati wa utekelezaji wa miradi hii nchini kote. Taasisi hizi ni pamoja na Bodi ya Wabunifu na Wakadiriaji Majenzi kwa maana AQRB, Bodi ya Usajili wa Wahandisi ERB, Bodi ya Usajili wa Makandarasi CRB, Baraza la Taifa la Uhifadhi wa Mazingira NEMC, halmashauri mbalimbali nchini Pamoja na Jeshi la Zimamoto na Uokozi, ikiwa ni pamoja na Wakala wa Usalama Mahali pa Kazi OSHA. Mheshimiwa Waziri, baada ya mafanikio makubwa yaliyopatikana kutokana na utekelezaji wa miradi hii, kwa upekee TBA inaomba serikali kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kuendelea kutoa fedha za ukamilishaji wa ujenzi wa Block B ambalo tunaendelea nalo tu kwa asilimia 50 hapa Magomeni, na pia tunaendelea kuiomba serikali kuendelea kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa majengo yaliyosalia eneo la Magomeni Kota, Temeke Kota na kuendelea maeneo mengine ambayo serikali ilirejesha maeneo haya kutoka TAMISEMI. Baadhi ya mikoa yenye uhitaji mkubwa wa makazi pamoja na maeneo yake ni kama ifuatavyo. Katika mkoa wa Dar es Salaam, eneo la Ilala Kota, Ukonga Madafu na Kinondoni Kota ni moja kati ya maeneo yenye uhitaji mkubwa wa makazi, na kule Arusha kuna Kaloleni, Levolosi na Temi. Mwanza kuna eneo la Ghana na Pemba. Hii itawezesha Tanzania TBA kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 ibara ya 55H inayoelekeza kwamba wakala unapaswa kujenga majengo ambayo yatachukua familia nyingi. Mheshimiwa Waziri, ninapenda kukuthibitishia kwa mara nyingine tena kuwa Wakala wa Majengo Tanzania utaendelea kutekeleza majukumu yake na kuendeleza milki za serikali, kutoa huduma ya ushauri wa miradi ya serikali na ujenzi kwa ubora, kwa gharama nafuu na kwa muda uliopangwa. Mheshimiwa Waziri, ninakushukuru sana na naomba kuwasilisha.
Tusikilize MC na akiendelea kutambulisha wageni hapa.
Mame, asanteni sana. Naomba pia utambue uwepo wa wawakilishi kutoka Shirika la Nyumba la Taifa NHC. Naomba utambue uwepo wa wawakilishi kutoka Watumishi Housing. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya taarifa hiyo, sasa ni zamu ya salamu za Bunge la Tanzania. Kwa heshima kubwa, naomba nimwalike Mheshimiwa Suleiman Moshi Kakoso, mbunge, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu, aweze kuwasilisha salamu hizo kwa niaba ya Spika. Karibu.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote.
Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Profesa Mbarawa, mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wetu wa wilaya ya Kinondoni, mwenyekiti wa bodi ya TBA, ndugu waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Awali ya yote, Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukushukuru wewe mwenye dhamana ya wizara ambaye unaisimamia TBA. Lakini kabla ya yote tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaifanya ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Tunatambua mchango mkubwa wa Mheshimiwa Rais, ametoa fedha kupitia wizara yako ambayo TBA wameanza utekelezaji wa maboresho ya makazi ya nyumba kwa ajili ya watumishi. Mheshimiwa Waziri, nikupongeze wewe binafsi kwa kazi kubwa ambayo unaifanya na kuaminiwa na Mheshimiwa Rais kwa jitihada za wizara yako ambayo zimeleta mageuzi mengi kwenye nyanja mbalimbali ikiwemo sekta ya ujenzi na sekta ya uchukuzi. Mheshimiwa Waziri, wizara unayoisimamia ndiyo inayoongoza kupata fedha za maendeleo hapa nchini. Kwenye bajeti ambayo ipo serikalini, Mheshimiwa Rais ametenga fedha nyingi ambazo zimekuja kujenga barabara, zimejenga madaraja, zimejenga, mfanya maboresho kwenye bandari, mmejengewa standard gauge kwa maana ya reli ambazo karibu kila maeneo zimewagusa Watanzania wote. Mheshimiwa Rais amefanya makubwa mno ndani ya nchi yetu. Karibu kila eneo amewagusa Watanzania, na kwa ujumla kumekuwa na maboresho ya kiuchumi mkubwa sana kwa sababu ya kupeleka fedha kwenye maeneo mbalimbali. Leo Mheshimiwa Rais tupo, Mheshimiwa Waziri, tupo kwenye eneo la Magomeni ambako kuna mradi mkubwa wa ujenzi wa nyumba za makazi. Ni jitihada ambazo zimefanywa na serikali. Na kupongeza Mheshimiwa Waziri, umekuwa msimamizi wa miradi mingi. Tumeshuhudia ujenzi wa makazi ya nyumba za watumishi ambazo kimsingi tumeona ubora uliojengwa hizi nyumba. Tunaipongeza wizara, tunakupongeza wewe kwa jitihada kubwa zinazofanywa na serikali. Lakini nichukue nafasi ya kipekee kuwapongeza TBA kwa ubunifu ambao wameanza kujenga nyumba ambazo zina kiwango. Mheshimiwa Waziri, TBA ya kipindi cha nyuma ilipoteza mwelekeo, lakini leo hii tunaona mabadiliko makubwa ambayo yamefanywa na serikali kupitia msimamizi mkuu wa TBA ambaye amepewa dhamana. Amefanya kazi kubwa sana ambayo inaonekana, na sisi kama bunge tunashuhudia mabadiliko ambayo yanafanyika, na tunaona sasa fedha zile zinazoletwa za serikali zikiwa zinaonyesha umuhimu wa kile tunachokiidhinisha kuja zinaonekana. Mheshimiwa Waziri, TBA imepewa maeneo mengi ambayo wanamiliki za nyumba ambazo wanahitaji kuziendeleza, likiwemo eneo hili la hapa Magomeni. Leo hii wameanza kuonyesha kujenga nyumba za makazi ya watumishi. Awali serikali ilikuwa imejenga nyumba kwa ajili ya wananchi waliokuwa wakiishi kwenye nyumba za kipindi hicho cha nyuma. Tunaamini mtafanya maboresho makubwa na mtakuwa na uendelezaji kwenye eneo hili la Magomeni Kota ambalo kimsingi lina heshima ya aina yake kwa sababu eneo hili lipo katikati ya mji na bado uhitaji wa nyumba ni mkubwa. Tuiombe serikali kuisapoti TBA, tuwape fedha za kutosha, kwa sababu hapa Dar es Salaam kuna maeneo yale ya Masaki, hapa tulipo kuna Temeke, kunahitaji uendelezwaji wa nyumba za makazi kwa ajili ya watumishi. Niombe sana Mheshimiwa Waziri, muendelee kuwapa fedha ili ziweze kutekeleza ile miradi ambayo imekusudiwa. Lakini kubwa zaidi ambalo nawapongeza TBA ni mfumo ambao umeanzishwa kwa ajili ya ulipaji wa kodi. Mara nyingi Mheshimiwa Waziri, tumekuwa bunge likitoa maelekezo kwako wewe kwa ajili ya kuisaidia TBA kudai madeni ya watu wanaokuwa wamepanga kwenye nyumba hizo. Mara nyingi watumishi kupitia taasisi zao wanazofanyia kazi hawalipi kodi, lakini nimefurahi kuona kwamba wamekuja na mpango mzuri wa ukusanyaji kodi ambao utakuwa kodi yako ikiisha ile kadi inajiloki. Mimi nafurahia hilo kwamba mmefanya jambo zuri na ndio mwisho wa watu kukaa bila kulipa kodi. Tunalifurahia sana hilo. Ninajua kwa wale wengine ambao Wana mazoea hayo hawatafurahia, lakini tunaamini sasa hili shirika linaenda kwenda kwenye mpango mkakati ambao itatoa usumbufu. Ni kama vile mtu anayemiliki simu, kifurushi kikiisha na yeye hapo hapo anahitaji kuongeza kifurushi kingine. Mheshimiwa Waziri, hili tunawapongeza sana TBA kwa ubunifu. Nimalizie kwa wale ambao watazitumia hizi nyumba, tunaomba wazitunze. Mara nyingi asilimia kubwa nyumba zinapokuwa zimekamilika, Watanzania wengi hawana matunzo mazuri. Tunawaomba hizi nyumba ziendelee kuwa zinaonekana katika muonekano mzuri, kwa sababu tumezishuhudia ziko katika mazingira mazuri. Kwa hiyo wale watakaopewa dhamana wazitunze hizi nyumba ili ziweze kuwa endelevu. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Waziri, tukutakie heri katika kazi za usimamizi wa wizara yako. Tuwatakie kila la heri TBA, waendelee kufanya kazi nzuri na uwe mfano katika taifa letu. Asante.
Bunge oye! Jamani, makofi mengi sana na vigelegele kwa mwenyekiti wa kamati, lakini pia makofi kwa kadi ile. Kadi oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, kulikuwa kuna minong'ono ya chini kwa chini baada ya mheshimiwa mwenyekiti wa kamati kueleza kwamba baada ya kodi yako kumalizika basi hautaweza tena kuingia kule ndani, kwa kuna minong'ono. Hii inaashiria kwamba kumbe wengi walipenda wakae bila kulipa. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa namna ya kipekee tunaomba utambue uwepo wa majirani zetu ambao na wenyewe tumewaalika katika hafla hii, Wanakota. Wanakota wote naomba tusimame tumpunge mikono kwa mheshimiwa mgeni rasmi. Wanakota oye! Asanteni sana. Hao ndo wale waliotuwakilisha majirani zetu pale Wanakota. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya maelezo kutoka Bunge la Tanzania, tumesikia pia taarifa ya mradi kutoka kwa mtendaji mkuu wa TBA. Tumesikia salamu kutoka kwa mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa heshima kubwa sasa tupate mapumziko mafupi. Leo tuna furaha sana na tuko hapa kwa ajili ya kusikiliza na kuona yale yanayotokea. Sasa ni wakati wa kutimiziwa kiu ya masikio yetu, ni wakati wa burudani. Kwa heshima ya kipekee nimlete kwenye stage, si mwingine ni mkali wa Singeli, Sholo Mwamba. Unazo dakika 5 mzee.
Wana Magomeni, weka bendera, weka bendera, weka bendera, weka bendera tu enjoy. Weka bendera tufurahi sasa. Weka bendera. Weka. Weka. Weka, weka, weka. Basi mikono juu, mikono juu, Magomeni mikono juu, mikono juu, Kinondoni mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Shika DJ Tito, shika, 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 shika. Hii kwa niaba ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, au sio? Tunasema sasa hivi ili ni jicho la mama, si ndio hivyo eh? Tumetoka kule na leo tunazindua tena hapa. Ili ni jicho la nani? Ili ni jicho la nani? Sasa kama unamsapoti Samia, weka bendera, weka bendera, weka bendera. Weka bendera, weka bendera, weka bendera. DJ Tito, weka bendera. Weka! Basi weka kama unampenda Samia mikono juu. Weka kama unapenda na mama mikono juu. Weka kama unapenda Samia mikono juu. Weka kama unapenda na mama mikono juu. Weka kama unapenda na mama mikono juu. Weka kama unapenda Samia mikono juu. Kina mama piga vigelegele. Twende Tito hamasa. Jicho la mama hilo. Nini tena, nini tena? Jicho la mama hilo. Weka jicho la mama hilo. Jicho la mama hilo. Wizara ya TBA weka twende Tito. Amani nchi yetu ya amani, amani Tanzania ya amani, amani nchi yetu ya amani, amani Tanzania. Mama Samia tunakupongeza wa Tanzania. Makame Mbarawa tunakupongeza wa Tanzania. Piga kelele kwa waziri. Kama unamkubali waziri, weka bendera, weka bendera kwa niaba ya waziri wetu. We kama unapenda Makame mikono juu, we kama unapenda Makame mikono juu, we kama unapenda waziri mikono juu, we kama unapenda na mama mikono juu, we kama unapenda Samia mikono juu, we kama unapenda na mama mikono juu. Weka Tito, hongera we, hongera, hongera Rais Samia. Weka Tito, hongera we, hongera, hongera Waziri Mbarawa, ni kiongozi bora asiye na majungu na sera zake zinaeleweka. Tito, we kama unapenda Samia mikono juu, we kama unapenda na mama mikono juu, we kama unapenda Samia mikono juu, we kama unapenda na mama mikono juu. CCM ilani inatekelezwa ya mama. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Alo we! Alo we! Alo we! Alo we! Alo we! Kina mama oye! Piga kelele kina mama! UWT piga kelele! Basi we kama unapenda na mama mikono juu, we kama unapenda Samia mikono juu, we kama unapenda na mama mikono juu, we kama unapenda Samia mikono juu, we kama unapenda na mama mikono juu. Weka Tito, weka Tito, jicho la mama hilo, kweli naona mbali hilo, jicho la mama hilo alinatekeleza hilo. Haya, jicho la mama hilo alinaona mbali hilo, jicho la mama hilo alinatekele. Haya, usimdharau huyo mama e. Haya, usimdharau huyo mama we, usimdharau huyo mama we. We kama unapenda Samia mikono juu, we kama unapenda na mama mikono juu, we kama unapenda Samia mikono juu. Poti poti baba. Alo we. Alo we. Alo we. Nasema nani kabadili mama huyo? Kama Samia ndiyo mama yetu huyo. Anani kabadili mama e? We nani kabadili mama e? Mama Samia ndiyo mama yetu huyo. Anani kabadili mama e? We nani kabadili mama e? Mama Samia ndiyo mama yetu huyo. We kama unapenda na mama mikono juu. We kama unapenda Samia mikono juu. We kama unapenda na mama mikono juu. We kama unapenda na mama mikono juu. Kama unapenda na mama mikono juu. Shika DJ Tito. Shika. Mkuu wa wilaya yetu ni mpya, si ndio hivyo au sio? Mmeshawahi kuona shangwe zake? Mmeshawahi kuona mshamsha zake? Mkuu wa wilaya ukipendezewa, tunakuomba baba yetu Sadi uje tucheze hapa wote kwa pamoja. We ndio rais wetu Kinondoni, ndio baba yetu tunakuaminia na tunaamini kabisa wewe ni jembe, na ndio maana Samia akakuona wewe kijana wetu, kijana mwenzetu, baba yetu. Twende DJ Tito, twende twende. We nani kasema mkuu wa wilaya acheze singeli? We nani kasema mkuu wa wilaya acheze singeli? Haya, mlete mkuu, mlete mkuu, mlete na Sadi, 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 mlete na Sadi. We nani kasema baba hawezi kucheza singeli? We nani kasema mkuu wa wilaya acheze singeli? We nani kasema baba hawezi kucheza singeli? We baba waonyeshe, we waonyeshe, Woyo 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 awoyo woyo woyo. Asanteni sana, shukrani sana. Tunampenda mama yetu Samia Suluhu Hassan. Asante Mheshimiwa MC Mwaya.
Asante sana Sholo Mwamba, kwa kweli umeitendea haki jukwaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati Sholo Mwamba anaendelea kusherehesha hapa, kulikuwa kuna maneno ya chini chini, mimi huwa nayapata pale. Hii singeli 99% waliokuwa wamekwenda pale ni vijana wakiongozwa na mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Kinondoni. Lakini CCM nao wana jambo lao, wanasema wanataka CCM. DJ walete CCM wale pale.
Harambee, harambee mama, harambee. Harambee, harambee mama, harambee. Harambee, harambee, harambee mama, harambee mama. Harambee, harambee, harambee mama, harambee mama. Harambee, mama, harambee. Harambee, mama, harambee. Wapinzani, wapinzani, wapinzani. CCM. Harambee, harambee mama, harambee. Harambee, harambee mama, harambee. Harambee, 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 harambee mama. Harambee, mama, harambee. Harambee, mama, harambee. Wapinzani, wapinzani, wapinzani. CCM. CCM, CCM. CCM, CCM.
Asante sana. Asante sana studio. CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, yanayofanyika leo ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 20 20 20 25. Kwa hiyo hao ndio wenye ilani yao, wamesafiri kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na vitongoji vyake kuja kushuhudia utekelezaji wa ilani hii. Ndio sababu tuliona tusiwe wachoyo wa shukrani, kutowapa nafasi angalau na wenyewe waweze kudance dance na kutimiza kiu ya yale ambayo waliyaahidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa namna kipekee naomba utambue uwepo wa Dr. Mary Kishe, mwakilishi wa Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Asante sana kwa kuja. Lakini hili nililiweka makusudi, sio kwamba niliwasahau. Dar es Salaam kama ilivyo jamii nyingine yoyote ile inao wazee wake. Kwa heshima kubwa naomba wazee wa mkoa wa Dar es Salaam wasimame kokote pale walipo. Naomba tuwapungie mkono na makofi mengi sana wazee wa mkoa wa Dar es Salaam. Wazee oye!
Asanteni sana wazee wa mkoa wa Dar es Salaam, mmeyafanya mambo vizuri. Manake jana tulipata neema ya mvua, leo tumeanza na jua, mambo yanakwenda vizuri, hafla hii itaisha vizuri, alafu baadaye mtaendelea na yale ambayo mmeyapanga yafanyike kwa siku ya leo. Baada ya mapumziko hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima kubwa sasa naomba nimwalike Bwana Ludovick Nduhiye, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Sekta ya Ujenzi, aweze kutoa salamu za wizara na baadaye akukaribishe kuzungumza na wana Dar es Salaam kupitia hadhara hii. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, karibu sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Profesa Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Miundombinu, Mheshimiwa Suleiman Kakoso mbunge, na wajumbe wote wa Kamati ya Miundombinu, waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni ambaye ni mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Halmashauri ya Kinondoni, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa Kinondoni kiongozana na sekretarieti ya CCM ya wilaya na viongozi mbalimbali wa chama wa mkoa na wilaya ya Kinondoni, kamati za ulinzi na usalama, ndugu zangu wakuu wa taasisi mbalimbali na viongozi mbalimbali mlioko hapa, viongozi wetu wa dini na wazee wetu wa mkoa wa Dar es Salaam mlioko hapa, ndugu zangu waandishi wa habari na wananchi wote ambao mmehudhuria kwenye hafla yetu hii muhimu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, waziri wetu, mimi kwa niaba ya katibu mkuu wangu Mheshimiwa Balozi Aisha, niko hapa kwa ajili ya kazi moja tu ya kukaribisha ili uweze kutoa salamu za wizara na saha kwa ajili ya mradi wetu huu. Lakini kabla ya kusema hayo, kabla ya kukukaribisha Mheshimiwa, kwa ridhaa yako niseme neno moja tu kwamba sisi kama wizara, kwa niaba ya katibu mkuu, tunapoona miradi kama hii inakamilika tunafarijika sana, na hii ni ishara ambayo inaonyesha namna Mheshimiwa Waziri unavyoweza kutuongoza vizuri ndani ya wizara kutekeleza sera na mikakati ya serikali katika sekta yetu ya ujenzi, lakini vile vile na sekta ya uchukuzi. Kwa hiyo kwa namna ya pekee niwapongeze sana TBA kwa kuendelea kutekeleza miradi kwa tija na ufanisi. Na sisi kama wizara tutaendelea wakati wote kufuatilia na kusimamia ili kuhakikisha kila fedha ya serikali inayotolewa inapata thamani ya fedha iliyokusudiwa. Mheshimiwa Waziri, mimi naamini jukwaa hili leo ni lako, nami kwa heshima na taadhima naomba nikukaribishe. Karibu sana.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua.
Asante sana. Naomba sasa tuwe tayari kumsikiliza Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, mbunge, waziri wa Ujenzi na Uchukuzi.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, karibu uzungumze nasi.
Magomeni Kota oye! TBA oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni ambaye leo hii unamwakilisha Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa Wilaya ya Kinondoni, Mstahili Meya wa Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Sekta ya Ujenzi, Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Miundombinu, pamoja na waheshimiwa wabunge nyote mlioko hapa, Mwenyekiti wa Bodi ya Ushauri wa Wakala wa Majengo, Mtendaji Mkuu wa Wakala wa Majengo Tanzania, waheshimiwa madiwani mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa mbalimbali mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa dini mlioko hapa, wafanyakazi wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, management ya Wakala wa Majengo Tanzania na wafanyakazi wote wa TBA, ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Na mimi nianze kwanza kwa kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu viongozi, ndugu wananchi na wageni waalikwa, awali ya yote, kama walivyoanza wenzangu, ninapenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa afya njema na nguvu ya kuweza kukutana hapa leo kwenye shughuli yetu hii muhimu. Aidha, nichukue fursa hii kumshukuru kwa dhati Architect Daudi Kondoro, mtendaji mkuu wa Wakala wa Majengo Tanzania, kwa kunialika kushiriki katika hafla hii ya ufunguzi wa jengo moja litalobeba familia 16 kama alivyosema, kati ya majengo matano yatakayojengwa kwa ajili ya makazi ya watumishi wa umma katika eneo hili la Magomeni Kota, na jengo moja ambalo litabeba familia 12 kati ya majengo 16 yatakayojengwa katika eneo la Canadian Village Msasani Peninsula. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, ninapenda kuwashukuru nyinyi kwa dhati kabisa kwa kukubali kushiriki katika hafla hii muhimu na ya kihistoria kwa watumishi wa umma. Ninafahamu kwamba mbali na majukumu mengi ya kitaifa mlionayo, mmeona ni vyema mkashirikiana pamoja nasi katika shughuli hii muhimu. Asanteni sana kwa upendo huo. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, kipekee kabisa ninapenda kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kutoa fedha zinazowezesha utekelezaji wa miradi mbalimbali katika sekta ya ujenzi na uchukuzi. Utekelezaji wa mradi huu wa makazi ya watumishi ya umma ni miongoni mwa miradi mingi inayotekelezwa na serikali yetu ya awamu ya sita, ambapo utekelezaji wa ujenzi wa jengo la Magomeni Kota awamu ya pili ulianza tarehe 27 Disemba mwaka 2021 na ujenzi wa jengo la Canadian Village Msasani Peninsula huko Masaki ulianza tarehe 10 Januari mwaka 2022. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa fedha nyingi na kwa wakati, na leo hii tumeona majengo haya yamekamilika kwa wakati. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, lengo kuu la Wakala wa Majengo ni kutoa huduma ya makazi kwa serikali na watumishi wa umma pamoja na ushauri wa kwa majengo ya serikali. Miongoni mwa majengo au majukumu makubwa ya wakala ni ujenzi wa nyumba mpya za serikali, matengenezo ya majengo ya serikali, uuzaji wa nyumba za serikali kwa watumishi wa umma na upangishaji wa nyumba za serikali kwa watumishi wa umma na upangishaji wa baadhi ya nyumba za serikali kibiashara. Ndugu viongozi, wageni waalikwa na ndugu wananchi, serikali inatambua umuhimu wa makazi bora kwa wananchi wake, ambapo mahitaji ya nyumba bora yanakadiriwa kuwa zaidi ya milioni 3 kwa nchi nzima na yanaongezeka kwa kila mwaka takriban nyumba 200,000. Aidha, nimefurahishwa sana na ubunifu wa ujenzi wa nyumba za maghorofa unaofanywa na Wakala wa Majengo nchini chini ya usimamizi wa wizara yetu ya Ujenzi na Uchukuzi. Kwa hii ya ujenzi wa nyumba za maghorofa katika miradi kama hii ni utekelezaji wa sera matumizi bora ya ardhi ya kujenga nyumba za kutosha kwa watumishi wa umma. Nimebahatika kuangalia nyumba hii. Kwa kweli nyumba hii ni mzuri, ni nyumba ambayo ya kisasa, Ina nafasi mzuri kwa hapa mjini. Ninawapongeza sana TBA kwa matumizi mazuri sana ya ardhi. Kuna sehemu pale, kuna sehemu ya kuweka mashine, washing machine, kuna sehemu ya kupigia pasi, kuna sehemu ya kuanikia nguo. Yaani imejengwa nyumba ya kimji kabisa. Hongereni sana. Ndugu zangu, aidha miradi hii tunayotekeleza ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020, ibara ya 55 mabano H inayoelekeza maeneo ya kuendelezwa. Ninaomba kutoa nukuu ya hiyo ilani ya Chama cha Mapinduzi kama ilivyosema. Ya kwanza ni kujenga nyumba zenye uwezo wa kuchukua familia nyingi, yani apartments, kwenye viwanja vya nyumba zilizorejeshwa kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI. Kama hapa bloki moja hili lina uwezo wa kuchukua familia 16. Huu ni mfano mzuri na tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Pili, kuiongezea TBA mtaji ili nyumba nyingi za kupangishwa watumishi wa umma ziweze kujengwa katika maeneo mbalimbali. Serikali tunafanya kila siku, tunaongeza mtaji kuipatia TBA ili iweze kuwajengea nyumba za kisasa na nyumba bora watumishi wetu wa serikali. Hivyo ninatoa wito kwa TBA kuendelea na program maalum ya kuendeleza maeneo yote kwa kujenga nyumba mpya za serikali kwa ajili ya watumishi wa umma na upangishaji baadhi ya nyumba za serikali kibiashara. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, aidha Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi itaendelea kuhakikisha kuwa nyumba hizi zinajengwa katika ubora unaostahili na kwa gharama nafuu. Nilikuwa nasikia taarifa zenu za gharama kama mlivyosema. Moja mmejenga kwa takriban bilioni 5.3 na moja mmejenga kwa takriban bilioni 4.9. Hii ni gharama nzuri na tuendelee kusimamia ubora na gharama. Nawapongeza sana TBA kwa kazi nzuri. Aidha, serikali imeruhusu ushirikishwaji wa sekta binafsi katika ujenzi wa miradi mbalimbali kwa utaratibu wa EPC plus F na PPP. Ninatoa wito kwa Watanzania wote ambao wana uwezo na wako tayari kushirikiana na TBA. Serikali imetoa kibali cha kufanya hivyo. Watanzania, njoni tukae pamoja, tuanze kuwajengea Watanzania nyumba bora na nyumba za kisasa. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, kama alivyoeleza mtendaji mkuu wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA, miradi hii miwili imegharimu takriban shilingi bilioni 10.329 kama nilivyoeleza, ambapo mradi huu wa Magomeni Block A umejengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 5.686 na mradi wa Canadian Village umejengwa kwa shilingi bilioni 4.63. Hivyo ninapenda kuchukua fursa hii kuwataka watumishi wa umma ambao watapata fursa ya kupanga nyumba hizi wazitumie ili zibaki katika ubora na kuzingatia masharti ya upangaji ikiwemo kulipa kodi. Nyumba leo iko mzuri, hatutaki baada ya miezi mitatu wewe kuingia pale ikawa nyumba yote kabisa imekuwa na moshi. Sio sahihi. Nyumba imejengwa vizuri, imejengwa kwa viwango, twendeni tukaitunze nyumba hii iishi muda mrefu. Na TBA naomba msimamie hilo. Kama mpangaji mnaona haendani na masharti yenu, sharti moja kwamba ni kulipa kodi na kuhakikisha nyumba hii inatunzwa, mtoweni, tafuteni mpangaji mwingine. Wapangaji wako wengi. Hatuwezi kumweka mpangaji baada ya mwaka mmoja nyumba hiyo thamani yake haipo. Hiyo sio sahihi. Ninaomba tusimamie hilo, tuendelee vizuri. Kama alivyosema mtendaji, naamini mwenyekiti wetu wa kamati ya kudumu kuhusu kulipa kodi, watakaopata fursa hapa, nendeni mukalipe kodi. Kama unatakiwa kulipa kodi tarehe 30, lipa kodi tarehe 30. Na nimefurahi sana na nimefurahishwa sana na hili jambo tumelizungumza muda mrefu kwamba tuweke smart lock au kitasa janja, sasa kimewekwa hapa.
Wale ambao wajanja wajanja ambao hawapendi kulipa kodi, ikifika siku ya kulipa kodi wanakimbia. Sasa ujanja wao umefika. Ninaomba watu wa TBA, kwa sababu mnaweza kuweka smart lock, lakini nyinyi mkacheza nayo. Musicheze na smart lock na musiwape access wale watu wajanja. Ninaomba muendelee kulisimamia hili, tuone thamani ya ile smart lock tuliona. Tuone sasa watu wanalipa kodi zao. Na napenda sana TBA muende mbali sana. Hii smart lock muunganishe na ulipaji wa luku. Kama mtu hakulipa, hata kujaza umeme kwenye ile nyumba asiweze kununua umeme. Tukifanya hivi tutamkatia, hawezi kuingia, hawezi kulipa umeme. Kwa hivyo naona TBA mulisimamie hili, tuhakikishe kwamba tatizo la kulipa kodi sasa linaisha. Watu wanafikiri nyumba za serikali ndio za kuishi bure tu. Hapana. Serikali inatumia pesa nyingi, lazima tulipe kodi. Ukilipa kodi yako ndio tunakwenda kujenga nyumba nyingine na watumishi wengine watapata. Kwa vile nimefurahi sana TBA, mmefanya kazi kubwa. Tuendelee kuhakikisha majengo yetu yote sasa tunaweka smart lock. Ile mambo mtu akuja na funguo anampa Juma, anampa Pandu, hapana, yameisha. Tunatoa kadi mbili ama tatu kwa familia tu, na siku ya kulipa kodi kama haijafika, pengine mnampa siku moja zaidi. Kama hajalipa mnamkatia, mnatoa vitu vyake, biashara imeisha. Hiyo ndio biashara tunayofanya sasa. TBA oye! TBA oye! Mtendaji wa TBA oye! Mtendaji mkuu unafanya kazi kubwa na wafanyakazi wote, tuendelee kupambana. Ndugu wageni waalikwa, kwa namna ya kipekee nichukue fursa hii tena kuwashukuru sana nyinyi kwa kushiriki pamoja nasi katika hafla yetu hii muhimu. Baada ya maelezo hayo machache, natamka au napenda kutamka kwamba ufunguzi wa jengo namba 1 lenye ghorofa 7 ambalo litabeba familia 16 katika majengo 5 yanayojengwa hapa Magomeni Kota limefunguliwa rasmi. Pia na jengo namba 1 la ghorofa 5 litakalobeba familia 12 katika majengo yatakayojengwa katika eneo la Canadian Village Msasani Peninsula huko Masaki, yote nimeyazindua rasmi na nimeyafungua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Twendeni tukakusanye kodi. TBA oye! Twendeni tukakusanye kodi. Asanteni sana.
Asante, makofi mengi, vigelegele, ndelemo na shangwe kwa Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, mbunge, waziri wa ujenzi na uchukuzi. Naomba tumpigie makofi mengi sana.
Ni mtazamaji wa TBC1 na mfuatiliaji wa online TV ya TBC Online, ni Waziri Profesa Makame Mbarawa akizindua rasmi na akimaliza hotuba yake uzinduzi wa majengo mawili, la hapa Magomeni lakini na lile la Masaki ambalo linaweza kubeba familia 12, lakini hapa Magomeni 14. Ujenzi huo uliosimamiwa na kujengwa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Ni mengi yamezungumzwa hapa, lakini akikumbusha licha ya kuwapongeza TBA, kuwakumbusha wapangaji kuendelea kulipa kodi, akipongeza mfumo mzuri wa namna ufunguaji milango ama nyumba hizi, ile kitasa smart lock, na kitaka unganishwe na mfumo wa luku ili ukiwa umelipa ndio uweze kuingia hapa. Ameahidi serikali kuendelea kuiunga mkono TBA katika ujenzi wa majengo mbalimbali na ameomba kuendelea na ujenzi wa majengo hayo ikiwemo ya watumishi, watu binafsi vile vile kukaribishwa kufanya kazi na TBA. Ni takribani majengo ya makazi milioni 3 ikihitajika Hapa nchini, lakini kasi inaendelea kufanyika. Lakini kabla hapo awali tulimsikiliza hapa mtendaji mkuu wa TBA akizungumzia gharama za ujenzi wa jengo la hapa Magomeni ambalo kwa kiasi kikubwa ni fedha za ruzuku bilioni 5.6 na kule Masaki Canadian Village bilioni 4.6 fedha za wakala hapa zenyewe za ndani. Vile vile akisema ama akipongeza serikali kwa kuendelea kuisapoti TBA huku akiomba basi vile vile kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya kuendelezaji wa miradi mbalimbali, na amegusia miradi ambayo inaendelea nchi nzima ikiwemo Temeke pale ambao utaweza kubeba familia 144, lakini nyumba za majaji katika baadhi ya mikoa ikiwemo mkoa wa Kilimanjaro na mingineo, vile vile nyumba za uzunguni kule Dodoma 150, lakini ujenzi wa nyumba nyingine zikiendelea hapo. Ndio ni TBA yao wakieleza namna walivyotekeleza mradi huu wa hapa Magomeni. Ni mwaka mmoja hivi na miezi miwili, huku jengo jingine la pili likiwa ni 50% sasa ili liweze kukamilika, ikitafutwa majengo matano hapa Magomeni Quarters, lakini kule Masaki yakitafutwa majengo mengine 15 ili yaweze kutumia 16, ambapo familia zitaweza kuishi hapa. Upangaji mzuri wa ramani umepongezwa vile vile na serikali na TBA ilivyofanya hapa. Utumizi wa ardhi kidogo, lakini jengo linaloweza kubeba familia kubwa, na huo ndio mpango wa mipango miji vile vile. Salamu za mkoa wa Dar es Salaam zikiwasilishwa na mkuu wa wilaya ya Kinondoni zilipongeza vile vile ama kumwagia sifa jinsi inavyopendezesha Dar es Salaam TBA kwa ujenzi wa majengo mbalimbali. Ndivyo ambavyo wakikamilisha ngwe hii ya kwanza, huku wakitaraji kuendelea na ujenzi wa majengo mbalimbali hapa Magomeni Quarters, lakini kule Masaki ambapo majengo 16 sasa yatakuwa yakipendezesha eneo lile. Na ujenzi huu vyumba vyake ni vya tofauti kabisa, vizuri kweli kweli. Ukiingia ndani utapendezeshwa kweli kweli na utafurahia, kwa sababu lipo eneo la dining ama sehemu ya kula, sebule, lakini vyumba vitatu, kimoja kikiwa ni master, sehemu nzuri kabisa, sehemu kubwa, lakini na makabati vile vile, jiko likiwa tayari na furniture zake. Kwa ukiingia wewe unaingia tu na kitanda chako na baadhi ya vitu vyako ili uweze kuendelea na maisha mengine. Lakini kubwa zaidi likisisitizwa hapa juu ya kodi, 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 ulipaji wa kodi, si TBA wenyewe, lakini na serikali vile vile ikisisitiza kwamba nyumba za serikali sio nyumba za kukaa bure. Ukiweza kutoa kodi, basi fedha nyingine zitatokea, zitapatikana kwa ajili ya mwendelezo wa miradi mingine. Picha zikiendelea hapo kwa ajili ya kumbukumbu, makumbukizi juu ya tukio hili, na wananchi hao wa CCM vile vile wanachama wapo, wazee hao na wananchi wa majirani wa eneo hili la Magomeni Kota wakiwa hapa kushuhudia, ambapo tangu asubuhi walikuwa wakisubiri tukio hili kwenye historia yao. Na nikwambie huduma nyingine zitakazopatikana ama ujenzi wa huduma nyingine ambazo zinaendelea hapa ni mall ya kisasa kabisa ikiwa inaendelea kujengwa hapa, ikiwa katika hatua za mwisho kabisa. Lakini nimependa eneo la hapa Magomeni Quarters, licha ya eneo hili, lakini kuna Kimin supermarket na eneo la Machinga. Basi picha hizo zikiwa za mwisho kabisa, na tukihitimisha basi tukifunga matangazo haya kutoka hapa eneo la Magomeni Kota, ufunguzi wa nyumba hii ama jengo hili, lakini ni wakilishi vile vile wa jengo jingine kule Masaki. Kwa niaba ya timu nzima waliofanikisha, mimi ni Halid Gangana, rudishe matangazo haya studio na tuendelee kutazama kufuatilia vipindi vingine mbalimbali hapa hapa TBC1.
Bwana hivi ingekuwa vipi ungepandisha vibe la burudani yako? Lipia kifurushi cha juu ya kifurushi chako cha sasa. Yaani ukipanda kutoka poa kwenda bomba, tunakupandisha mpaka shangwe, burudani na drama za kutosha. Vivyo hivyo, ukitoka bomba mpaka shangwe, tunakupeleka hadi compact. Magoli ya kutosha, mieleka, burudani za watoto na tamthilia za kimataifa. Na ukitoka shangwe hadi compact, tunakupandisha mpaka compact plus. Movie kali, burudani zote kwa ajili yako. Ukipanda kutoka compact mpaka compact plus, tunakupandisha mpaka premium.
It's gonna be lit.
Panda tukupandishe vifurushi vya juu zaidi bila gharama ya